Kama tunavyofahamu, mwezi huu Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan alifanya mabadiliko na uteuzi katika nafasi za wakuu wa mkoa na wakuu wa wilaya pamoja na wakurugenzi wa halmashauri. Katika wilaya yetu ya Iringa mjini tulipata bahati, Mheshimiwa Rais alimteua Comrade Kheri James kuwa mkuu wetu wa wilaya ambaye ndio kamisa wetu wa wilaya yetu ya Iringa mjini. Na kama mnavyofahamu, jana kulikuwa na mkutano mkubwa pale uwanja wa Mwembetogwa. Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya alifanya mkutano mkubwa wa kuzungumza na wananchi wa wilaya ya Iringa mjini. Na moja kazi kubwa ambayo ameifanya jana ni kusikiliza pamoja na kutatua kero na changamoto na kupatia majawabu changamoto za wananchi wetu na wakazi wa Iringa mjini. Sisi kama Chama cha Mapinduzi, kwa niaba ya mwenyekiti wetu wa CCM wilaya ya Iringa mjini, Comrade Saidi Rubea, tunatoka na kumpongeza Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya kwa kitendo ambacho jana kimefanyika pale Mwembetogwa, kitendo kikubwa ambacho kimeleta matumaini makubwa ya wakazi na wananchi wa Iringa mjini. Sisi Chama cha Mapinduzi tunamwahidi mkuu wa wilaya wanaye bega kwa bega na kumpa mashirikiano makubwa kuhakikisha utekelezaji wa ilani ya CCM inatimilika kwa muda mwafaka. Kile tulichokiona jana pale katika uwanja wa Mwembetogwa, kutatua na kusikiliza kero za wananchi, ni kile ambacho tafasiri ya utekelezaji wa ilani ya CCM. Hivyo Chama cha Mapinduzi wilaya Iringa mjini tunaendelea kumpa ushirikiano mkubwa mkuu wetu wa wilaya, lakini tunaendelea kuhimiza na kusisitiza iu alianza nazo mkuu wetu wa wilaya kuendelea kusikiliza wananchi na kutoa mafumbuzi kero na changamoto ambazo zinawakabili wananchi wetu kwa muda mwafaka. Lakini jana tumejionea pale Mheshimiwa mkuu wa wilaya makundi mbalimbali ya makundi ya kimkakati, kundi la wamachinga, kundi la bajaji, kundi la bodaboda, wajasiriamali wote, kundi la watumishi. Mheshimiwa wetu mkuu wa wilaya ametenga muda mwafaka wa kukutana na kila kundi kuangalia ni kipi changamoto anazokabiliana nazo na kuzifanyia ufumbuzi kwa muda mwafaka. Kwa kufanya hivi kwa wilaya yetu ya Iringa, kwa sababu sisi Chama cha Mapinduzi tuna jambo letu 2024, tuna jambo letu 2025. Kwa tunaamini kwa hatua hii ambayo ameanza nazo mkuu wetu wa wilaya na kwenda kusimamia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, ya yote ambayo yanafanyika leo ni yale ambayo yameagizwa kwenye ilani yetu ya CCM 2020 2025 kuhakikisha kutatua kero, changamoto za wananchi. Kwa sisi Chama cha Mapinduzi tunamshukuru sana mkuu wa wilaya kwa hatua ambayo ameanza nazo, na sisi Chama cha Mapinduzi tunamuunga mkono na tuko naye bega kwa bega kushirikiana nalo kwa namna moja yoyote ili kuhakikisha ilani ya CCM inatekelezeka. Lakini jambo jingine, kumpongeza Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutimiza miaka mitatu. Ndani ya miaka mitatu mambo makubwa yamefanyika, hasa katika hususan wilaya yetu ya Iringa mjini. Tumeona sekta zile za ambazo zimeahidiwa ndani ya ilani zimetekelezeka kwa muda mchache ndani ya miaka mitatu. Kwa tunaendelea kumpongeza Mheshimiwa Rais, mwenyekiti wetu wa CCM Taifa, Comrade Samia Suluhu Hassan. Katika hii miaka mitatu ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, tumeona sekta ya elimu katika wilaya yetu ya Iringa mjini. Sekta ya elimu imekuwa kubwa, yamejengwa madarasa mengi, ufaulu wa watoto umeongezeka, lakini tumeona walimu wameongezeka kwenye maskuli mbalimbali. Lakini ukija sekta ya afya, tumeona namna gani sekta ya afya iliyokuwa imeboreshwa zaidi. Tumeona mfano hospitali kubwa ya wilaya pale Frelimo, hospitali ambayo imejengwa majengo ya kisasa, vimewekwa vifaa tiba vingi, dawa zinapatikana kwa muda mwafaka, lakini madaktari wapo. Na leo hospitali ile ya Frelimo imekuwa ni hospitali kimbilio la wagonjwa na wakazi wa Iringa mjini kwenda kupata huduma. Tunaendelea kuipongeza serikali ya awamu ya sita kwa kutoa huduma bora kabisa ya afya. Tumeona maji yanatoka safi na maji yamekuwa kimbilio kubwa kuwatua kina mama ndoo kichwani. Tunashukuru sana IRUWASA kwa kazi kubwa wanaofanya katika sekta ya maji katika wilaya yetu ya Iringa mjini. Ndugu zangu wana Iringa mjini, tumeona katika sekta ya maji katika moja ya wilaya ni wilaya ambayo inatumia mfumo wa malipo kabla ya kutumia maji, na wananchi wanaendelea kutumia mfumo na kuboresha zaidi. Tunaishukuru sana serikali yetu. Mwisho, tunaendelea kuishukuru serikali yetu. Tunamwahidi mkuu wetu wa wilaya kumpa mashirikiano makubwa na kuendelea kutekeleza ilani ya CCM. Tunaamini Pale ambapo watatekeleza ilani yetu kwa vitendo, ndio pale ambapo sisi tunajipa nafasi kubwa 24 25 kuendelea kutimiza ile jambo letu. Kidumu Chama cha Mapinduzi!